PASS ilianzishwa kuwasaidia wakulima wanapokopa na wenyewe wanaweka kama dhamana. Kama hivi unavyokopa unaweka nyumba yako kwa ajili ya kupata mkopo, PASS wanaweka asilimia fulani ya dhamana kwamba benki inaweza ikatoa mkopo kwa shughuli za kilimo. Na wamekuwa wakifanya hivyo kwa muda mrefu chini ya ufadhili wa serikali ya Denmark na serikali ya Sweden. Sasa walichofanya PASS sasa hivi wameanzisha utaratibu wa kitehama kwamba unaweza ukakaa mahali popote kwa ajili ya kuomba dhamana ya mkopo ambao unataka kuufanya. Maana yake ni kwamba inaongeza ufanisi. Inakuwa ni rahisi zaidi sasa hivi kuwa mahali popote ulipo kuomba dhamana ya mkopo huu ili uende benki uende ukakope, kwa sababu wakulima wako nchi nzima. Ni vigumu sana taasisi hizi za kifedha zikawa na ofisi kila sehemu, kwa sababu baadaye gharama kubwa itaenda kwenye kuajiri watu kufanya shughuli hizi. Kwa kwenda katika utaratibu wa TEHAMA unasaidia kuhakikisha kwamba huduma zinamfikia mkulima na wadau wa kilimo bila wao kuingia gharama kubwa sana kupeleka watu karibia kila tarafa au kila wilaya na kadhalika. Kwa leo tumezindua utaratibu, kwa kweli ni mzuri sana, na tunashukuru sana CRDB pamoja na Vision Fund wamekuwa wa kwanza kuingia katika utaratibu huu. Tunaamini kabisa mabenki mengine na taasisi nyingine za kifedha zitaingia ili wakati mtu anapotaka kuchukua mkopo, tuseme kwenye benki ya CRDB, benki ya CRDB ikahitaji dhamana kiasi fulani, PASS yenyewe inaweza kuchukua asilimia kubwa ya ile dhamana, alafu unapata mkopo na unaendelea na shughuli za kilimo. Kwa kweli nimefurahi sana, ni innovation kubwa, na sisi tunachoona changamoto kwenye kilimo wakati mwingine ni kupata ugharamiaji wa shughuli za kilimo, fedha. Mtu anataka kufanya shughuli za kilimo kwenda kupata mkopo, ukipata riba ile kubwa huwa haisaidii sana. Sasa mtu unapokuwa na mtu anakuwekea dhamana, anapunguza ile dhamana, basi riba inaweza ikapungua, hivyo tutaona fedha nyingi zaidi zinaenda katika shughuli za kilimo. Asante.
Naitwa Yohane Kaduma, ni mkurugenzi mtendaji wa PASS Trust. PASS kwa miaka 21 sasa imekuwa ikisaidia washiriki kwenye kilimo biashara kupata mikopo kwa kusaidia kwenye dhamana. Pale ambapo mtu dhamana imepelea, basi PASS inaingia kusaidia dhamana ili mtu aweze kupata mkopo katika benki. Kwa sababu sekta hii ya kilimo mabenki mengi walikuwa wanaona kwamba ina changamoto nyingi, kwa hiyo wakawa hawashiriki kwa ukamilifu. Lakini katika mwendelezo huo, katika miaka hiyo 21 ya experience kubwa ya kusaidia wakulima wengi kama ambavyo tumesema, zaidi ya trilioni 1 na bilioni 200 ya mikopo PASS imeweza kusupport, na hata sasa tunazungumza zaidi ya asilimia 31 ya mikopo kwenye sekta ya kilimo inakuwa imepewa dhamana na PASS. Basi katika kuangalia dunia inavyokwenda, lakini hasa katika kuhakikisha kwamba upatikanaji huu wa huduma zetu unakwenda moja kwa moja au karibu zaidi kwa mkulima au mshiriki kwenye sekta hii ya kilimo biashara, tukaona tuweze kufungua zaidi ili iweze kupatikana kidijitali. Kwa hiyo hii itamruhusu kwa zile taasisi za fedha ambazo wanatoa mikopo kupitia simu, basi kama mtu anashiriki kwenye kilimo biashara aweze kuomba mkopo wake kupitia simu, na kule benki yake sasa wakishatoa ile approval ya huo mkopo, basi hata ile request ya guarantee inakuja automatically kwetu. Kwa hiyo hiyo ni namna moja, lakini namna nyingine ni kwa kuweza mtu kwamba kwa pale alipo kuweza kuingia kwenye mfumo, kwenye mtandao, na hata wewe mwenyewe kama mteja ukuweza kuingia na kuweka pale, itakuongoza vizuri sana ule mfumo, kuweka details zako pale vizuri, itakuuliza kuna vitu vya kuweka vya kuweza kusupport documents mbalimbali, makaratasi ya kusupport mkopo wako. Kwa hiyo ukiweka zile basi zinakuja kwetu na tunaweza kuangalia moja kwa moja kwa haraka na hata kukujibu haraka kwa bwana, hapa hii tunaona kweli unaweza kukopesheka, tunaweza kukusaidia kwa dhamana, au hapa haitowezekana, lakini kukusaidia pia kwamba ni vitu gani vya kuweza kuboresha, kwa sababu kati ya shughuli ambazo taasisi yetu ya PASS inafanya kama nilivyosema pale ni kusaidia watu katika kuandaa maandiko, business plans za kuweza kupeleka kwenye mabenki ili waweze kupata mikopo. Kwa hiyo PASS tunadhamini mkopo kuanzia asilimia 20 mpaka 60 ya mkopo, lakini kama ni biashara ambayo inamilikiwa na wanawake au vijana tunakwenda mpaka asilimia 80 ya mkopo tunaweza kutoa dhamana.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube @Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.